Washirikina wakubwa nyinyi. Mnamsudi tena huyu. Pumbavu, mtoto mdogo kama mshirikina. Na kigodoro chako kama ulimi huko. Kakuachia male babu yao huko na unaona unaendelea kukilalia tu. Ah, kwendeni, kwendeni.
Kwa hiyo unanikolomea.
Nasema achana na mimi mwandazimu wewe. Alafu mwana mama mzuri, mweupe, kumbe mshirikina. Unamfuatilia mimi midevu midevu ushirikina. Sitaki kuwaona mundani. Mtoke.
Twende mke wangu.
Kwendeni, kwendeni, toka, kwenda, kwenda. Nini? Unanichukua unyayo? Unanichukua mchanga mnyayo? Wewe bwege ni umfanye lolote mjinga wewe.
Subiri nikakuoneshe mimi ni nani.
Utamuonesha nani pumbavu unachukua mchanga?
Nataka nikuoneshe mimi ni nani.
Unachukua mimi unyayo wewe?
Nimekuchukua unyayo.
Na mimi nakuchukua unyayo. Na mimi nakuchukua unyayo. Babu nini? Na mimi nakuchukua unyayo. Eh, wewe usikuchukua unyayo. Na mimi nakuchukua unyayo. Bwege wewe. Tuone mimi na nani zaidi. Mtoto mdogo kama mshirikina. Mwanda azimu minywele kabisa shombi lione kwanza. Pumbavu wewe. Wewe unachukua unyayo mimi unaniweza? Wewe unaniweza mimi? Pumbavu nini? Tuone sasa. Nimeshakuchukua. Tena naongeza. Naongeza. Babu. Mimi mwenyewe mshirikina kuliko hata wewe. Babu nini? Nendeni zenu huko. Mbwa weusi nyinyi.
Baby, nimefurahi sana kuwa pamoja nawe kwa kipindi hichi. Hivyo ndio inavyotakiwa kuwa. Ukipata muda unakuja kutumia na mimi. Ila bado najikuta nina shauku sana kuendelea kufanya jambo na wewe.
Lakini baby hapana, siwezi kuendelea tena.
Huwezi kuendelea tena kivipi? Na unajua kabisa huu ndo wakati wetu. Si ushapata nafasi ya kuja kukutana na mimi? Nipatie basi mara ya pili tu, napiga ya pili tu basi. Ina maana umepata nafasi bado uipoteze?
Hapana baby, sio hivyo. Siwezi baby, kama unataka tuendelee, nenda basi kapate kondomu.
Baby, kondomu tena? Yaani tumekula ng'ombe mzima tubakishe mkia. Mbona tumeshakutana kipindi cha kwanza? Tunashindwa vipi kumaliza kipindi cha pili?
Lakini mimi naogopa, nisije nikashika mimba bure.
Baby, kwa hiyo hapo shida ni kondomu tu. Sawa. Maana umenisurprise sana. Yaani kama ni swala ni mimba tu. Sema sawa, sitaki nikukere. Ngoja nikatafute basi hiyo kondomu.
Basi sawa mpenzi wangu, nakusubiri.
Sawa. Ngoja niwahi basi.
We Kipele! Kipele! Basi huyu naye. Atakuwa ameenda wapi? Au kalala kusoli kilalaga kama amekufa Kipele jamani. Aje endekeza huyu. We Kipele!
Jirani vipi?
Ah, na mgongea huyu Kipele sijui kaenda wapi na yeye.
Ila kwa huu muda inawezekana kwamba atakuwa alikuwa ameenda sokoni.
Ah, swala la sokoni hapana. Kwa sababu mimi namgongea hapa ili tuende sokoni.
Ah, basi sio mbaya jirani, sikiliza. Usipoteze muda. Wewe cha kufanya wewe nenda kwanza sokoni mwenyewe, yeye akirudi kama atakuwa hajaenda sio mbaya, anaweza akaenda hata mwenyewe.
Ah, mimi siwezi kwenda bila yeye. Na kwanza sina hata haraka mimi. Naweza tu nikamsubiri. Alafu huyu anazurura sana. Mume alishamwambia, tulia nyumbani, tulia nyumbani. Kama unataka kutoka, toka na rafiki yako mara moja, unaenda unarudi. Na shangaa mpaka sasa hivi. Alafu huyu wewe muache, atakuja kukutana na mume wewe.
Ah, yaani kwa hiyo umeamua kumsubiri.
Mimi namsubiri hapa hapa hata siondoki. Kwa sababu sina hata haraka kakaangu.
Sawa, hamna shida.
We Kipele. Ah, Kipele huyu jamani. Yaani mimi kuwa na rafiki kama huyu najuta. Kwa sababu ni mtu gani asiyotulia nyumbani? Kwanza mwanamke siku zote nataka kwanza utulie nyumbani. Kabla hujatoka maliza shughuli zako, na kama umeagana na mtu malizana naye. Yaani Kiislamu, kidini yoyote naruhusu hivyo. Lakini sasa kaniacha mimi kaondoka zake. Yaani huyu mimi nishamjua tayari. Kwa sababu mimi nimemwambia sina hela ya kula leo, nikikopesha iko kibuku ndo amefanya haya yote. Sasa leo sitoki. Na mng'ang'ania hapa hapa kwanza utakuwa sio rafiki. Urafiki mzuri bwana, mkoa tunawasiliana kama hivi, mtu ana shida unamsaidia mwenzako na yeye anakusaidia. Namsubiri hapa pana akirudi mume anamwambia ukweli.
Unatakiwa kumuua.
Kama umeshakamilisha masharti nilokuambia, unatakiwa muue sasa hivi ili kukamilisha utajiri wako.
Nimeshakamilisha kile ulichoniagiza. Kilichobaki ni utekelezaji tu.
Haya, choma.
Choma tena. Choma tena. Sawa. Sasa unachotakiwa kukifanya, hii dawa unatakiwa ukaitumia ndani ya masaa 3. Endapo itakiuka masharti, hii dawa itatuasili mimi na wewe.
Sawa, liko ndani ya uwezo wangu.
Mpenzi ni naye, natamba naye, siku hizi naoga vizuri. Hivi huyu dada alifikiria nini kujizalilisha? Ina maana zamani alikuwa aogi. Baada ya kupata mpenzi tu kamwambia unanuka, ndio kwa maana akaanza kuoga. Ha! Ina maana wakiachana tu haogi tena. Anaonekana.
Ah, jirani.
Oh.
Vipi, amerudi?
Hajarudi ndugu yangu mpaka saa hizi. Na ndo nimekaa hapa namsubiri, naosha zangu vyombo, nikimaliza hapa naendelea kumsubiri hapa hapa, sitoki.
Aya, sawa. Mimi nipo ndani hapa.
Kwa sababu tena analeta mambo mengine hata asiyoeleweka. Ah, samahani. Ah, hatari. Alafu jirani, humo ndani mwako nimesikia kelele za mwanamke. Vipi ndugu yangu, umeshavusha?
Ndani wapi? Humu kwangu? Hapana, itakuwa redio tu.
Mwenzetu nafuu, redio lako la kisasa linajipunguza linajizidisha. Yaani wewe au unatembea na remote kila ukifika unabonyeza ushajua hapo imejiplay.
Jirani bwana, mambo yako bwana, sijavusha bwana redio tu. Sio nyumba yenyewe zilivyo hizi. Nilisahau kuzima tu.
Haya.
Acha bwana jirani, mambo yako bwana. Mambo ya kawaida itakuwa redio tu hiyo.
Haya.
Haya, mimi nipo ndani.
Sawa. Watu wengine bwana kujishaua, wewe unamfikiria anafanya nini humo ndani? Kutwa anaenda anarudi, anaenda anarudi, ana demu wake basi huyo. Utakufa. Shauri yako. Shughuli yangu. Haya vipi tena jirani? Mbona mwenzetu unatoka umeshika kichwa?
Ah, hamna. Jirani, samahani. Hivi kweli hauna ratiba kutoka kuelekea sehemu yote?
Mimi nitoke niende wapi? Ndugu yangu mimi hapa ndo nimefika hapa, nikimaliza kuosha vyombo, najitandikia ukimkeka hapo nalala. Sitoki kwenda kokote mpaka arudi yule udugu ndo tutaenda sokoni. Bila hivyo ndugu yangu mimi siwezi kwenda sehemu yoyote. Kwani vipi?
Sasa jirani, hasa na hii jua linavyowaka hivi, hata kama kuna kivuli ndio ulale pale, kwani usiingie tu hata ndani ukapumzika vizuri kwa raha, kwa kuwa na usumbufu, upepo, vumbi, ukalala tu ndani mpaka ulale hapa nje, jirani yangu kweli?
Yaani mimi ndugu yangu siwezi kulala ndani. Kwa sababu humo ndani ilo joto na nilivyokuwa sina hata kafeni. Yaani ilo batu tadhani nanipigia mwilini. Nitajilaza tu hapo mpaka arudi yule shoga yangu kwa sababu hapa nilipo siwezi kwenda sokoni, shilingi 10 sina. Ndio kwa maana na winda winda hapa nikikaa ndani alafu akirudi akinikimbia tena. Hey, namsubiri ndugu yangu.
Da.
Kwani kuna tatizo?
Hamna jirani.
Kama kuna lolote wewe sema.
Hamna, lingekuwepo ningesema tu.
Kama kuna jambo niambie tu.
Hamna jirani, hamna.
Huyu kaka inawezekana kashaanza kunitaka eh. Anijui mimi eh. Sasa hivi nitajilaza hapa nje mpaka achanganyikiwe, bado hajaona. Uzuri wangu pia inawezekana unaniendesha. Hapa ndo bado sijajipodoa, nikijipodoa sasa kitu kile pale, kioo kile pale limetulia. Mbona atakufa na ataoza. Ataniendea kwa mganga.
Kipele. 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 Shida nini kipele? Kipele. Kipele.
Afadhali huyu mbea hayupo hapa. Hapa nataka nifanye maamuzi chapu yani. Hey!
Habari yako jirani?
Salama.
Vipi huyu mwenzio yuko wapi?
Hey, huyo mwadhangu sasa. Huyo mwadhangu ndugu yangu toka asubuhi. Kila nikimgongea, inawezekana yuko ndani kalala, nikazunguka dirishani kule nikapita, angalia ndani hakuna mtu. Mlango ndo kalifunga kama hivyo, kashaondoka kuzurura. Lakini jamani, yule mwanamke kama hajaolewa, alafu yupo kama kuku wa kienyeji, akifunguliwa tu basi kiatu kinalia, hata akumbuki kama ana mume. Mimi tu sijaolewa, lakini ndugu yangu nimetulia. Tena nimetulia kabisa, mtoto wa watu, namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia kwa hilo.
Kwa hiyo ina maana ametoka tangu asubuhi?
Mimi nimemsubiri nimegarauka hapa, basi nilivyosikia viatu cha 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 nikajua ni yeye. Ndio kwa maana nikatoka chap ndani. Kumbe yeye shemeji unarudi. Yaani nimezunguka dirishani kote, nimemchungulia hayupo. Na humo ndani hakuna mtu. Uendelea hapo kukaa kumsubiri mke wako.
Sawa. Asante kwa taarifa.
Aya basi ngoja mimi niondoke zangu kwa manani hapo, kwa sababu hapa naona tena uhakika hata hakuna.
Sawa, asante.
Mama, mimi nimekuita, naomba ukamwambie kaka yako kama bwana afanye juu chini, haje kuchukua mzigo wake pale nyumbani. Kitu ambacho sikitaki ni uhuni. Yule mtoto wa kaka yangu mimi kaniachia mimi na kaka yangu anajua kabisa mimi nina masharifu wakali sana na majini ambao wakorofi vibaya.